Al-Shabaab wamevamia kijiji na wameiba mbuzi, wakavuna mahindi na kuchoma kanisa. Taarifa hii iko hivi. Wanamgambo zaidi ya 30 wa kundi la Al-Shabaab wamevamia kijiji cha Salama kilichopo mji wa Lamu Magharibi nchini Kenya na kuchoma kanisa na kuiba mbuzi. Kwa mujibu wa tovuti ya Taifa Leo ya nchini hapo Kenya, tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia siku ya Jumanne ambapo wanamgambo mbali na kuiba mbuzi wamechoma nyumba 8 kijijini hapo pamoja na kuiba vifaa vya kielektronic. Maofisa utawala waliozungumza na Taifa Leo kwa sharti la kutotajwa majina yao wamesema wavamizi hao waliojihami kwa silaha hatari ikiwemo bunduki na vilipuzi. Maofisa wamesema pia wameiba taa za kutumia mionzi ya jua na kuvuna mahindi mashambani kabla ya kutokomea kwenye misitu ambayo ipo karibu. Walivamia kati ya saa 2:30 na saa 5 usiku ambapo walichoma nyumba 8 na kanisa la Salama Redeemed Gospel Church. Pia walichinja mbuzi 7 na kuacha hapo. Waliiba mbuzi 9 waliokomaa, television, unga na hata kuvuna mahindi mabichi mashambani kabla ya kutokomea misituni. Kwa sasa hali si shwari eneo hilo, amebainisha mmoja wa maofisa hao. Askofu wa kanisa hilo Peter Mutengi amesema miongoni mwa mali zilizochomwa ndani ya kanisa ni kinanda, kivipaza sauti na viti, huku akiangukia serikali iimarishe ulinzi wa maeneo ya vijijini. Taarifa iko hivyo na sisi tumekusogezea kwa namna hiyo hiyo kwamba Al-Shabaab hao walivamia kati ya saa 2:30 na saa 5 za usiku na walichoma nyumba 8 na kanisa Salama la Redeemed Gospel Church. Pia walichinja mbuzi 7 na kuwaacha hapo. Wakaiba mbuzi 9 waliokomaa, television, unga na hata pia kuvuna mahindi mabichi mashambani kabla ya kutokomea misituni. Kwa sasa hali si shwari eneo hilo. Tupe maoni yako na sisi tutakuletea mwendelezo wa taarifa hii kadiri tutakapo.